Mambo yanayoumiza watu wengi katika mahusiano ya kimapenzi. Kupitia safu yangu hii leo ya mahusiano, leo nilikuwa nataka niwaletee makala maalum hasa wanawake, kutokana na malalamiko ya wanawake wengi kuwapoteza waume zao. Kilio chao kikubwa ni kuambiwa au kuachwa na wanaume wao wanaoishi nao. Leo unakuwa na mwanamume huyu, baada ya muda mfupi unatokea chokochoko. Mwanamke huyu anatemka na kwenda zake. Jamaa anakimbia na kwenda kuanzisha uhusiano mwingine baada ya kukimbiwa. Mwanamke hakati tamaa, anaanzisha tena uhusiano mwingine ndani ya muda mfupi tu. Anaambiwa maumivu. Kitu anachokiambulia pale ni maumivu tu, hamna kitu kingine chochote anachokiambulia. Anabaki kujilaumu yeye mwenyewe, hajui chanzo cha yeye kukimbiwa ni nini au chanzo cha yeye kuachwa ni nini. Matokeo ya hili, mwanamke anapoteza uelekeo, kila mwanaume anayekutana naye anamkimbia. Mwisho wa siku anajikuta umri umeenda, kuolewa inakuwa ni ndoto. Anaanza kulazimisha kusaka mtoto ili angalau na yeye aitwe mama au aitwe mama mwenye nyumba. Wanaume wengi hujikuta wakiwa katika hali kama hizo. Wanaume wengi hujikuta wakiachwa na wapenzi wao kwa sababu ya tabia fulani ambazo wakati mwingine huanza taratibu na baadaye huwa kikwazo kikubwa. Ili kuweza kuepukana na tatizo hili, ni vyema tukaangalia vitu ambavyo wanaume wengi wamekuwa hawavipendi kutokea kwa wanawake, ili kuweza kujua nini cha kufanya kuhakikisha wanawake au mwanamume wa karibu asikuache. Jambo la kwanza ni chokochoko na maneno. Wanaume wengi huwa hawapendi chokochoko, hawapendi mwanamke ambaye yeye kila wakati ni kuanzisha chokochoko ambazo zinazalisha ugomvi. Wanaume wengi hawapendi mabishano, hawapendi ugomvi, hivyo mwanamke anapokuwa hodari wa kuleta chokochoko huepukwa na watu wengi huamua kumkimbia. Ni vyema basi mwanamume akachunguza au akachunga kauli na mdomo wake jinsi unavyotamka matamshi yoyote mbele ya mwenzi wake. Akawa si mtu wa kuchimbia chimba vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Asiwe na kisilani, kichwa chake kitawaliwe na maneno matamu yatakayomtia moyo mpenzi wake, yatakayomfariji na yatakayomfanya apende kuzungumza naye. Mara nyingi mwanamume akiona mke au mpenziwe ni mtu wa kupenda chokochoko, mara nyingi huwa ni kikwazo kwa mwenzake. Kadiri ya uwezo wake kukaa naye mbali, ataona ni bora achelewe kurudi nyumbani akakutane na marafiki baa wapige story ili muda uende, na akirudi nyumbani asiwe na muda wa kuzungumza na mwenzi wake. Yeye ni kulala na kulala tu. Kutoridhika. Wanaume wengi wanachukia kuwa na wanawake wasioridhika. Baadhi ya wanawake hata awape nini, huwape nini, kila aina ya kitu utakachompa yeye anakuwa bado hawezi kuridhika. Huwa hawaridhiki, wanasumbua wapenzi wao kwamba hawatimizi mahitaji. Mwanaume anajitoa kumpa zawadi mpenzi wake, lakini yeye bado haridhiki na wala haonyeshi dalili yoyote ya kuridhika. Anaanzisha kuikosoa, anasema haifanani na yeye, eti si ya hadhi yake. Akipewa fedha anasema hazitoshi. Kila siku ni malalamiko, hampi nafasi mpenzi wake ya kufurahia uhusiano wao. Anamfanya kila anapokutana naye aweze kupigwa mzinga na kupigwa na matatizo na fikra nyingi, kwa kuwa yeye kila anapokutana na mpenzi wake lazima aifikirie kwamba ni jinsi gani anaweza kuambiwa leo. Bahati mbaya sana, kila atakachopewa haliziki, anatamani kikubwa zaidi. Wanaume wengi siku hizi wanachukia tabia hiyo, hawapendi kuona mwanamke ambaye hariziki, na kila kidogo walichojaliwa, wanaume wengi wakiona hivyo huwa wanaanza kuwaepuka mwanamke huyo wa sampuli hiyo ambayo hawezi kuridhika. Kwake kunakuwa hakuna jema. Badala ya kumshauri mpenzi wake mbinu za kujikwamua kiuchumi, yeye lawama tu. Kila siku analalamika kwamba wanaume wengine wanawapa wapenzi wao mahitaji muhimu, lakini wa kwake hamtimizii. Wewe unalalamika kila muda. Mpe fursa mpenzi wako, mtatafuta alizike nacho, sio kulalamika, kwa maana kulalamika kwako huendelea yeye akashindwa kupata baraka nyingi kutoka kwako. Mwanamume akiona kila analofanya kwa mpenzi wake aliziki, hatoi shukrani, ni rahisi kupunguza mapenzi kwa mtu wake. Taratibu anaanza kujitoa na hata kuhamisha mapenzi kwa mtu mwingine ambaye atakuwa analidhika kwa kidogo anachopewa. Ni muhimu kuridhika. Kulinganisha. Kuna baadhi ya wanawake wana tabia ya kulinganisha wanaume, mume wa fulani au mpenzi wa fulani, mbona anafanya vile au vile. Hii nayo ni tabia isiyopendwa na wanaume wengi. Wanaume wengi wanapenda kuishi maisha yao, wanapenda kuheshimiwa na wapenzi wao, wanapenda kumsikia mwanamke akisema.